Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni kipindi maalum ambacho kimebeba kusudi la Mungu la kuhakikisha watoto wa Mungu wanatambua kusudi la Mungu katika maisha yao. Somo ambalo liko mezani katika siku njema hii ya leo lina kichwa kinachosema nguvu ya jina. Jina lina nguvu, na kuna uhusiano mkubwa sana kati ya jina na hatima ya mtu. Kwa hiyo inategemea namna unavyolipokea jina katika maisha yako na nguvu ambayo inaambatana na hilo jina. Mungu yuko pamoja nasi. Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri sana, atatufundisha na maisha yetu yanakwenda kubadilika. Ni mimi Mwalimu Peter, ninakukaribisha katika kipindi hichi kizuri. Sikiliza na kusikiliza. Mungu akubariki sana. Karibu Nuru ya Maisha. Somo letu ni juu ya nguvu ya jina. Kwa hiyo tuanze tafakari yetu kwa kuangalia kile kitabu cha Mithali, ule mlango wa 22 na mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Kwa hiyo msisitizo hapa huko katika heri kuchagua jina jema. Neno heri ni baraka. Mungu anatufundisha nguvu iliyokuwepo katika kuchagua jina jema. Kwa hiyo jina unachagua, na kuchagua ni kufanya maamuzi. Sasa anasema katika hayo maamuzi tunayafanya ya kuchagua jina, ni heri kuchagua jina jema. Kwa lugha nyepesi, maana ni kwamba unaweza ukachagua jina lakini likawa sio jina jema. Na Mungu anajaribu kulinganisha kati ya jina na mali nyingi. Ukipewa jina jema afu ukapewa na mali nyingi, Mungu anatarajia utachagua jina jema, kwa sababu kwenye jina jema iko nguvu ambayo ina uhusiano na hatima ya maisha yako. Kwa hiyo hata ukiwa na mali nyingi, lakini jina lako lisipokuwa jema, uwe na uhakika hatima yako itakuwa sio nzuri. Kwa hiyo jina lina nguvu na lina uhusiano mkubwa na hatima ya maisha yako. Kwa hiyo swala la kuchagua jina jema ni muhimu sana. Kwa hiyo Mungu atatusaidia taratibu kupata kuelewa hii siri vizuri ambayo inakwenda kubadilisha kabisa maisha yetu pale tunapotambua nguvu iliyokuwepo katika jina. Kwa mfano, mimi nilipozaliwa nilipewa jina na wazazi wangu, lakini vile vile nikabebeshwa na jina la baba yangu, nikabebeshwa na jina la ukoo wangu. Yote yakawa majina yangu. Sasa inategemea maana ya hayo majina ambayo nimeyabeba. Je, ni majina ambayo ni mema au ni majina ambayo sio mema? Kwa sababu katika jina iko nguvu ambayo imejiunganisha na hatima yangu inaweza ikanijenga au ikanibomoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa hivi vitu, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutakwenda kuangalia taratibu, na ninaamini baada ya muda si mrefu kuna jambo ambalo Mungu atafanya ndani yako. Sasa kila jina unalolipewa na ukalikubali, msingi uko katika kulikubali, tambua lina matokeo katika hatima yako. Jina lolote utakalopewa ukalikubali, uwe na uhakika lina matokeo na hatima yako. Sasa ni muhimu sana kujua kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya jina na matokeo ya hatima yangu. Nguvu ya jina lako au jina unalopewa iko katika vitu viwili. Cha kwanza ni maana ya hilo jina. Ile maana ya jina ndio inalifanya hilo jina kuwa na nguvu. Maana. Lakini ya pili ni utambulisho. Yaani jina limebeba utambulisho. Kwa hiyo ule utambulisho ndio unafanya jina liwe na nguvu. Hivyo vitu viwili ni muhimu sana kuelewa, kwa sababu ndivyo vinavyoleta mabadiliko juu ya hatima yako, aidha kujenga au kubomoa. Tuangalie mifano michache kwenye Biblia ambayo tunaweza tukaipata na mifano mingine ya siku kwa siku kwenye maisha yetu. Ukisoma kile kitabu cha Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, ule mlango wa 4 mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema hivi: na Mambo ya Nyakati ule mlango wa 4, Biblia inasema hivi: naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Naomba usikilize vizuri. Huyu Yabesi huyu alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi, akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Kwa hiyo Yabesi, ili jina lilibeba maana, na maana ya Yabesi ni huzuni. Kwa hiyo mama yake alipokuwa mjamzito alipitia mazingira magumu ambayo yakapelekea huyu mtoto aliyezaliwa haitwe Huzuni. Lakini jina lake ni Yabesi, lakini maana ya Yabesi ni huzuni. Kwa hiyo nguvu ya hili jina imetokana na maana ya jina huzuni. Sasa hii huzuni, mazingira yalitengenezwa na adui ambayo huyu mama wa Yabesi aliyapa nafasi. Lile tendo lililofanyika ambalo lilitengeneza hayo mazingira magumu lilikuwa lina jina.
Kwa hiyo huyu mama akalikubali lile jina, akalipokea, likatengeneza hatima ya kile alichobeba, akakiita huzuni. Sasa Yabesi amekuwa, Biblia inasema naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Pamoja kwamba alikuwa na heshima kuliko nduguze, lakini shida ilikuwa kwenye hatima yake. Hatima. Ule mstari wa 10, Yabesi kwa msaada wa Roho Mtakatifu, Biblia inasema hivi: huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia ozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyeomba. Kwa hiyo, kwa lugha nyepesi, Yabesi akamlingana Bwana, akaenda mbele za Mungu, na kwa msaada wa Mungu Yabesi akaelewa tatizo ni nini, kwa sababu lile jina alikuwa jina jema, lilikuwa limebeba uovu. Kwa ile nguvu ya uovu ndio ilileta shida kwenye hatima yake. Kwa hiyo akashughulika na ile maana. Kwa ile maana ilipoondoka, ndipo maisha ya Yabesi yakabadilika. Sasa kwenye maisha yetu ya kawaida yako majina mbalimbali tunayoitwa kulingana na matukio mbalimbali katika maisha ambayo tunapitia, tunaitwa. Lakini yale majina nguvu yake ni ile maana ya hayo majina, ambayo ukikubali katika ulimwengu wa roho, ile maana inaoperate kuzuia au kuharibu hatima yako. Ndivyo ilivyofanya kwa Yabesi. Sasa sehemu ya pili nimekuambia habari ya utambulisho. Jina linawakilisha mwenye jina, linafanya utambulisho. Tuangalie kile kitabu cha Yohana. Yohana pale ameelezea vizuri sana. Yohana ule mlango wa kwanza. Nikuonyeshe pale na Mungu atatusaidia tuone kile ambacho Mungu anataka tuone. Yohana 1 ule mstari wa 12 anasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliaminilo jina lake. Yaani wamempokea nani? Wamempokea Yesu. Sasa baada ya kumpokea huyu Yesu, anatuambia siri. Hao waliompokea Yesu wamefanyika kuwa watoto wa Mungu. Anasema ni wale waliaminilo jina lake. Kwa hiyo lile jina linamwakilisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo jina linaleta utambulisho. Kwa hiyo hao wote waliompokea Yesu wakielewa siri iliyokuwepo katika jina kwa habari ya utambulisho, Utambulisho unahusiana na hatima yao. Kwa hiyo ile nguvu iko katika utambulisho. Sasa vita kubwa iliyokuwepo ni juu ya maana na juu ya utambulisho. Ndio unaotupa sisi nguvu ya kufikia hatima ambayo Mungu ameificha kwenye mioyo yetu. Jina, utambulisho. Ni muhimu sana kuelewa hivi vitu vizuri. Nikupe mfano rahisi katika maisha yetu kila siku. Kuna watu ambao wakitaka kutengeneza network katika maisha, iwe ni biashara, iwe ni huduma mbalimbali, anahitaji mtu mwenye jina ambaye akisema watu wanaweza wakakupokea kwa sababu ya jina. Unaweza ukatoka ukaenda mahali fulani ukasema mimi ni mtoto wa fulani. Kwa hiyo unaweza ukakubalika kwa sababu ya jina la baba yako, lakini unaweza ukakataliwa kwa sababu ya jina la baba yako. Kwa nini? Kwa sababu umejitambulisha na jina ambalo linamwakilisha mwenye jina katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo jina nguvu yake iko katika maana, lakini iko katika utambulisho. Ukivifahamu hivyo vizuri, vitakusaidia sana juu ya majina mbalimbali ambayo wewe umeyakubali kwenye maisha yako, lakini ukuangalia maana au ukuangalia inamwakilisha nani, kwa sababu yule inayemwakilisha, manake tunazungumzia nguvu iliyofichika. Kwa hiyo tuendelee kusikiliza kipande kinachofuata na utaanza kuona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Hebu sasa tunapoelekea sehemu hii ya mwisho ya kipindi chetu hichi kizuri, tuangalie namna ya kushughulikia haya maneno. Na kwa sababu tumeshafahamu nguvu iliyofichika katika jina na mahusiano yaliyokuwepo kati ya jina na hatima ya maisha ya mtu, sasa tunataka tuangalie kwa msaada wa Roho Mtakatifu namna gani tunaweza tukashughulikia au tukachagua jina jema katika maisha yetu, kwa sababu tayari kuna majina ambayo yameshasemwa juu ya maisha yetu, tumeshaitwa, na wakati mwingine tuliyapokea kwa sababu ya kutokujua, na ameleta athari kubwa sana katika maisha yetu. Hebu tuangalie kile kitabu cha Wafilipi ule mlango wa 2 mstari wa 9 na 11. Biblia inasema hivi: kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Mungu alimpa Yesu jina lipitalo kila jina.
Kwa yako majina mengi ambayo tumepewa katika maisha yetu, lakini liko jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo hapa anazungumzia nguvu ya jina la Yesu, kwamba yenyewe ina nguvu kupita majina yote. Hiyo ni siri. Alafu anamalizia mstari wa 10 anasema ili kwa kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Yaani kwa jina la Yesu majina mengine yote lazima yasujudu. Sasa majina yako mengi ambayo umeitwa, vyovyote atakavyokuita kwenye maisha yako, ukifahamu nguvu ya jina iko kwenye maana, unachotakiwa kufanya, hipe maana sahihi kwa jina la Yesu. Kwa mfano, mtu akikuita wewe ni mpumbavu, wewe ni mjinga, usikasirike. Shughulika na maana, badilisha ile maana kwa jina la Yesu, itakusaidia sana. Wewe ni maskini, isikusumbue watu wakikuita maskini. Angalia ile maana, badilisha ile maana ya hiyo jina. Jina nguvu yake iko kwenye maana, lakini iko katika yule ambaye inamwakilisha hiyo nguvu. Kwa hiyo bandika maana sahihi, itakusaidia usigombane na watu, kwa sababu umeshajua katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo shughulikia katika ulimwengu wa roho hiyo maana, unaibadilisha. Kwa mfano, yako magonjwa aina mbalimbali yana majina, na yale majina uwe na uhakika yana maana. Kwa mfano, ukisikia kuna ugonjwa unaitwa kisukari, ugonjwa wa kisukari, ujue una maana. Shughulika na ile maana. Ukishughulika na ile maana kwa jina la Yesu, hilo jina litapiga goti, litasujudu. Iwe ni ukimwi, aina yoyote ya ugonjwa unakataa. Iwe katika eneo lote la uchumi, majina yote utakayoitwa yasikusumbue. Shughulika na maana ya jina. Kuna mahali fulani ndugu mmoja walikuwa wanamuita mstaafu, na maana ya mstaafu ambayo alikuja kuipata wale wanaomuita ni kwamba sasa amechoka, anahitaji kupumzika. Na yeye kwa sababu hakujua maana yake ni nini, akawa amelipokea hilo jina. Kwa hiyo ghafla akaanza kujihisi ni mzee sana na hawezi kufanya shughuli tena, bila kujua ni kwa sababu ya hilo jina ambalo walikuwa wanamuita. Lakini wale waliokuwa wanamuita walikuwa wamebeba hiyo maana ambayo sio sahihi, mpaka pale alipogundua kwa msaada wa Roho Mtakatifu, akaanza kukataa ile maana, akaipa maana sahihi kwamba nilikuwa nafanya kazi mahali fulani, sasa sifanyi tena kazi mahali fulani, nafanya kazi yangu mwenyewe. Ndo maana ya kustaafu. Kwa hiyo ikamsaidia kupata nguvu upya. Kwa nini? Kwa sababu ile maana ina hatima ya maisha yako. Lakini kuna matendo ambayo ukitendewa kwenye maisha Yanatengeneza jina ambalo watakuita watu, ambayo hilo jina lina maana ya lile tendo ambalo ulitendewa baya. Kwa hiyo ukilipokea ukalikubali, ile maana katika ulimwengu wa roho ndivyo ulivyo. Kwa hiyo itaenda kuharibu mifumo yako ya kufikiri ili ile hatima yako iharibike. Kwa hiyo kwa msaada wa Roho Mtakatifu, Mungu akufunulie aina ya majina mbalimbali ambayo umeitwa wewe binafsi, ameitwa mke wako, ameitwa watoto wako, ujue namna ya kushughulikia maana ya jina. Yakobo ili aifikie hatima yake, Mungu alibadilisha jina lake akaitwa Israeli. Kwa nini? Kuna nguvu katika jina. Kwa hiyo Mungu akusaidie na Mungu akuwezeshe ili katika shule hii ambayo Mungu amesema na sisi ifanyike kwa baraka. Kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, Mungu akutunze na kukupigania ili jina lolote ambalo litokane na Mungu, Roho Mtakatifu akajifunue ndani yako na kupe uwezo wa kulikataa. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.